Thank you. I'm Nyanjom Joshua. I want to address some few issues that are happening in Kenya today. One, to our president, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. We know he is a statesman, and now it's the only time that he should act like one, because when history will be written, nobody will remember the likes of Murkomen. When his history will be written, people will remember the one thing that people will remember in his regime is his own name. Like when the history of Mobutu was written, nobody even ever or nobody noticed that he had minister in his regime. And I want to tell one William Samoei Ruto that he should act like a statesman, because as we are speaking, the country is sinking. Nataka kumwambia rais kuwa that there are so many people saizi wako on his side, lakini ile siku historia ya nchi itaandikwa na ile time wataandika that William Samoei Ruto was once the president of this country, hiyo time hakutakuwa na wale vibaraka kama akina Murkomen, wale ambao wamechafua CV ya hii serikali because of inflammatory speech that one Murkomen said the previous day. Ulisikia saizi hadi juzi ama Murkomen amejitokeza kutetea kuwa like yeye hakuna mahali alionekana akisema that aliambia ama aliamuru polisi waue watu, lakini kwa media, na tunamwambia media never forgets that he had raised and the agitation alitumia kuambia polisi waue wananchi wale watu wa kuandamana, lakini his points were not even clear that he said anybody approaching police station, what is the fate of those who are going to police station maybe kuandika OB, yeah? Hii country inafaa sisi kama wananchi ama wale the political class waje pamoja na waungane na wananchi, because it's high time that this government needs to listen to us. Hatuwezi kuwa tunaendesha nchi kwa njia ya ubepari ama kwa njia ya vifua ambavyo one William Samoei Ruto anaendesha nchi. Na sisi kama vijana tutamwambia bado mapambano, bado mapambano. Tutamwambia hata atushike sisi sote, bado kuna wale watu wenye wanatufuata na believe kuwa hii nchi ya Kenya ina deserve change. Imagine a country like Burkina Faso yenye iko na GDP yenye iko close to what is being located to our health sector. Saizi wananchi wanakaa na amani and they are able to produce ama to manufacture and employ their youth, even though wanasema the population is small. Yes, population ya nchi pia ina determine its growth. Na sasa hii Kenya, there are so many people who are jobless. There are so many people who are educated na hawajui hata what to do with the degree that they have. Sasa kama hii nchi tuko na nchi yenye people are educated, they don't know what to do with the papers that they have. Serikali inafaa ikae chini na youth wabuni mbinu vile Kenya inaweza jiendeleza mbele, wabuni mbinu na maswala ambayo yanafanya nini, yanafanya vijana watokee street kila siku, because sisi tunaona mtu kama Murkomen atuambie kwa hiyo salary yake hii Kenya watu wanalia hakuna pesa, lakini yeye ana uwezo wa kununua saa ya milioni 1.5, ana uwezo wa kujifunga mshipi belt ya 50,000. Na tukiulizia haya maswala wanaanza kutuambia oh, wanaanza kutuambia oh, nyinyi vijana mngojee 2027. Maswala yetu si ya 2027 peke yake. Watu katika health sector watu wanateseka. Yeah? Katika education sector wameharibu kila kitu. Angalia saizi education sector imeharibiwa. Sisi kama vijana kitu tuko nao ni hizi maswala tuna agitate zisolviwe saizi. Hatutaki kungojea hiyo issue yenye wanatuambia to wait until 2027 ndio issue zetu tuchague yule kiongozi atakuja kusolve hizo issue zetu. Tulimchagua kwa sababu tulijua ana uwezo wa kusolve zile problems alikuwa anasema zile problems Kenya ilikuwa nao at that time.
Saizi people signed charter. I remember William Samoei Ruto and his deputy Rigathi Gachagua wakizunguka Kenya signing charters with the bodaboda sector, signing charters with the Mama Mboga, signing charters with the watu jua kali. Hizo charters zilienda wapi? Saizi anaanza kutuambia tena, oh, tumpatie muda. Muda gani? Na saizi ameshafanya kwa mwaka 3 years na hizo vitu zenye alikuwa amesema haja implement hata moja. So the reason why we will still go to the street to demand for accountability, to demand for good governance, ni because he, the one William Samoei Ruto, alitupromise that he is capable of solving the problem of Kenya. Asituambia ati the problem of Kenya haizi solve, na that time he wanted that seat, alikuwa na ana solve, alikuwa na amesema anaweza zisolve. The last issue nataka kuongelea ni the political class. Waache kuchase clouds na vifo ya vijana. Kila siku we are seeing youth are dying and the political class are the people who are in the front line wakikuja kuanza kufanya nini, kuomboleza na sisi vijana wakati ambao tumekufa. They are using the death of our young people to chase clouds for their political wins. And we are telling both the opposition and those people who are in the government that sisi youth hatakuwa tunateseka kufanya nini, kuleta change kwa hii nchi, na nyinyi mnaona tu it's the high time mnaweza tumia that opportunity for your own gains. Sisi kama vijana hatutakubali this time, and from the speech yenye the political class wanasema ati because ati Gen Z saizi wanakuwa anarchist, wana vandalize vitu, there's nothing they are fighting for, because kwa hii equation tujawa involve that hao ndo wakuwe forefront wakilead hizi demonstration, na hata wanataka wanaona hizi demonstration si legitimate because tujawa include. And I want to tell them we are not going to include them even tomorrow or today, but what we will tell them that nobody will stop the revolution which his time is right. The third revolution, the third revolution, its time is right. And any political leader mwenye anajaribu kukuwa saboteur, we will deal with him. Hatusemi ati we are going to spare any or either those who are in the opposition or those who are wanasikiza the ground. Sasa our issues ni kuona kuwa tuko na effective government. Sisi hata tuko na si ati tuko na issue yenye tunataka tukue that we are the people who are leading, so long as we are well represented. Hii issue ya kutuambia that vijana ni viongozi wa kesho, people will die, we will get old tukiambiwa tu vijana ni viongozi wa kesho. As well, kuna watu wamekaa kwa hiyo political scene for a very long time, 30 years. People like Kalonzo Musyoka, they have been there for 40 years. Na bado wana claim that now hao ndo wanataka kuleta sanity. Which sanity kama hiyo the time they were there haikukuwa? So saizi wanataka kuleta nini? What we are telling the political class, waachane na maandamano yetu polepole. Sisi we know what you are fighting for. Na hao pia wenye wanatuambia ati tulete kiongozi, we kama youth wa hii Kenya, we know that we had an election na tulielect William Samoei Ruto, and now kama sisi kama wananchi we believe that he is a leader. So when the people who are coming from the government wanatuambia we are leaderless and nini, Ruto is the president of Kenya and he is the leader. So what you want is that the political class waachane na sisi, sisi tufanye mambo yetu polepole, na hizi mambo zenye wanakuja kuchase clouds na deaths za youth, wanajaribu kujiingiza kwa maandamano yenye sisi wenyewe tuliamua tutokee street ati ionekane ni hao pia ni part of it. We are telling them we are not going to accept that because we know what you want. And hiyo mambo yenye wanasema ati now we need dialogue, kama ni dialogue with the political class, us as a young generation will say it's a no, because we know their game. We have been seeing those games that wana kila time wakisema we need now to dialogue. Wamekuwa na NADCO report. What they are pushing kwa NADCO report ni kukuwa na prime minister, kutuongeza mizigo ya kila Kenya. Kenya imechoka na kukua kwa representation, bado wanataka kutuongeza mizigo nyingine. Otherwise mimi naambia vijana, Saba Saba pia tutokee na tusikae nyumbani, because this is the only time that we will tell the political class we are tired with what they are doing and we need our equal share kwa hii country, kwa sababu as all of us we are citizens and we pay tax in this country. Thank you.